TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehma na amani zimmiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na wale Waislamu watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Ndugu zangu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, karibuni mara nyingine kufuata kipindi cha RAIS TV Nurul Islam, kipindi ambacho mara kwa mara kimewekwa kwa ajili ya kukufunza na kukuelekeza na kushauriana kunako uhakika wa kuufahamu Uislamu na kujaribu kuufuata Uislamu. Tungali katika maisha ya kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na katika kuendelea na kupata vipindi vyetu, jaribu kufata maelekezo mara kwa mara utakapokuwa unaelekezwa na kufata vipindi vyetu, ili uwe unavipata vinapohitajika kwa wakati wake maalumu. Ndugu yangu Muislam, katika siku ya leo tutazungumzia Islamu Hamzatu ami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tutazungumza chanzo kilichomfanya Hamza ami Rasuli, baba yake mkubwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuslimu kwake. Darasa lililopita nadhani kwamba tuliona sababu fupi ambayo ilimfanya kuslimu, na leo insha Allah Mwenyezi Mungu akipenda tutajaribu kuingia ndani tuangalie, kwa sababu kuslimu kwake kulibadili historia ya Uislamu katika mji wa Maka, kukabadilisha mtazamo katika mji wa Maka na kukabadilisha muono. Wakati Hamza aliposlimu, mabadiliko yalikuwa makubwa sana. Wenye kutazama mbali walianza kutazama mbali, wenye kuona mbali walianza kuona mbali, na wenye fikira zilianza kubadilika, na wenye kukata tamaa wakaanza kukata tamaa, na wale waliokuwa wanajificha walianza kujitoa kwa kusilimu Hamza na kwa yale ambayo aliyokuwa akiyafanya na kwa gisi walivyokuwa wanamuelewa katika mji wa Maka. Ndugu yangu Muislam, jaribu kuwa pamoja na sisi kwa kila hatua ambayo tutakayekwenda tunaipitia, ili tufahamu kiuhakika chanzo cha dini yetu tukufu ya Uislamu, na kwa yale yaliyopatikana na kwa wale ambao waliojitoa muhanga, wakatoa nafsi zao, wakatoa mali zao, wakatoa uhai wao kwa sababu ya dini hii tukufu ya Uislamu. Mwenyezi Mungu awaridhie popote pale walipolala. Idhau Quraishun lirasulillahi sallallahu alayhi wasallama sababan liislami Hamzati ibn Abdul Muttalib. Ndugu yangu Muislam, maudhi ambayo Makuraishi waliyemfanyia Mtume, machafu ambayo Makuraishi waliyemfanyia Mtume katika mji wa Maka ndiyo iliyokuwa chanzo kabisa cha kuslimu Hamza ibn Abdul Muttalib. Hamza ibn Abdul Muttalib alikuwa ni ndugu yake na Abdillahi ambaye ni baba yake na Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa lugha fupi kabisa alikuwa ni baba yake mkubwa, kwa sababu Abdillahi ndiye aliyekuwa mtoto wa mwisho wa Abdul Muttalib. Kwa hivyo moja kwa moja unafika unaona kuwa Hamza alikuwa ni baba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na Mtume alikuwa ni mtoto wa Hamza kwa kupitia kwa mdogo wake.
Ndugu yangu Muislam, anara Allahu basiratahu binuri lyaqin, Allah tabaraka wa taala kupitia yale maudhi ambayo Makuraishi waliomfanyia Mtume na kupitia zile istihzau walizokuwa namfanyia Mtume na kupitia yale machafu waliokuwa namfanyia Mtume, ndiyo ilikuwa sababu na ndiyo ilikuwa njia ya Allah tabaraka wa taala kumpa nuru na kumpa mwanga wa kuufahamu Uislamu na kuuelewa Uislamu na kuufuata Uislamu. Hatta sara min ahsani nnasi islaman wa ashaddahum ghiratan ala almuslimin, mpaka alipofikia kuupata Uislamu uliokuwa sahihi. Katika kuupata kwake akatokea kuwa miongoni mwa watu waliokuwa bora kabisa katika Uislamu wao, watu wa kupigiwa mfano, watu wa kuigwa, watu wa kuwa mbele, na kuwa miongoni mwa watu wakali sana waliokuwa na wivu kwa kuona yale ambayo Waislamu wanayofanyiwa na kuwa katika mstari wa kwanza wa kuwanusuru na kutoa uhai wake na kutoa nguvu zake na kutoa mali zake kwa lengo la kuwanusuru Waislamu na kuwa mkali sana kwa makafiri baada ya kutoka ndani ya ukafiri. Jambo hili liliendelea mpaka akapewa jina kwa yale mema yake na ule ushujaa wake na ule utu wake aliyokuwa nao baada ya kuslim, mpaka akapewa jina kwamba ye ni nani? Asadullah, ni simba ya Allah tabaraka wa taala. Bimaana ushujaa aliyokuwa nao Hamza na sura aliyoingia nayo ndani ya Uislamu na yale aliyoyatenda baada ya kuwa Muislam kwa makafiri na washirikina, na yale aliyoyarudisha kwa wale ambao waliomfanyia mtume mabaya, yalikuwa ni mambo ambayo yaliyomsababishia yeye awe mfano wa simba ndani ya pori, awe mfano wa tegemeo kwa Waislamu. Na kweli Hamza alikuwa ni tegemeo kwa Waislamu. Hamza alikuwa ni tishio kwa washirikina na makafiri baada ya kuingia ndani ya Uislamu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam na yule asiyokuwa Muislam, kwa siku ya leo naomba tutege sikio na tuwe pamoja na twende sambamba, tuyaone yaliyotokea kwa Bwana Mtume mpaka yakamfanya Bwana Hamza atoe shahada, amkubali Allah na aingie ndani ya Uislamu. Sababuhu islamuhu, sababu yake ya kusilimu kwake. Anna Aba Jahali la'natullahi alayhi marra bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yawman inda safa faadhahu sallallahu alayhi wasallam wa nala minhu warasulu sallallahu alayhi wasallam sakitun la yukallimuhu. Allahu akbar. Aba Jahali, laana za Allah ziwe juu lake, mmoja katika masiku aliwahi kumpitia Mtume sallallahu alaihi wasallama, na kipindi hicho Mtume alikuwa amekaa kwenye tuta la mlima wa Safa. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa amekaa kwenye tuta la mlima wa Safa akifikiri anayofanyiwa katika mji wa Maka, akitazama wa ndugu zake mabala machafu na mazito wanayomfanyia kwa ajili ya kutangaza la ilaha illallah, kwa ajili ya kuwakataza machafu na kuwakataza mabaya. Tena akifikiri yale yote yanayofanyiwa ni kwa lengo la kuwaokoa, la kuwatoa katika mabaya na kuwapeleka katika mazuri. Hana amani, hana usalama, hana utulivu. Aliyofikiria kuwa ndio wa kumwokoa ndio wanamdidimiza na wanamfanyia mabaya. Kwa hivyo huyu Abu Jahali Akampitia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kipindi hicho Mtume amekaa kunako lile tuta la mlima wa Swafa. Faadhahu sallallahu alaihi wasallama wanala minhu, na Abu Jahali alikuwa yuko anapita, anatangaza, anatoa mnada, watu wasifuati Uislamu, watu wasifuati dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiufupi alikuwa anatoa sifa mbaya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, mpaka alipofika kunako ule mlima akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallama, akaanza kumtukana, akamtukana Mtume, akamchafua Mtume na akaichafua dini yake na akachafua yale mafunzo yake na kumuonesha kwamba Mtume ni yatima, hana mbele wala hana nyuma, anakuja kuwatofautisha Waarabu na kuwaletea dini ambayo hawaielewi, dini ya kuabudu Mungu mmoja, wakati wao wamekwisha zoea kuabudu masanamu, wao kuwakataza mila za wababa zao. Akaanza kumkashifu Mtume na kumtukana Mtume na kumfanyia mambo mengi sana yasiyoeleweka na kumkejeli na mambo ambayo hayastahili kabisa mtu kuyasikia, na kusema mambo ambayo hayastahili kwa mtu muungwana kusema mambo kama vile hayo. Warasulu sallallahu alaihi wasallam sakitun la yukallimuhu, na kipindi hicho Mtume alaihi salatu wasalam alikuwa nakaa kimya, anapigwa na pumbuwazi kwa mtu kama vile huyu Abu Jahali. Mtume hakumsemesha chochote, kapita tu yuko anatukana dini ya Muhammad, kapita tu yuko analani Uislamu, kapita tu yuko anamlani Mtume. Mtume hakumsemesha chochote, lakini yeye kumuona tu Mtume akafika na mgeukia na kuanza kumshambulia na kuanza kumtukana na kuanza kumkebehi na kuanza kusema mambo aina mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa kimya kabisa, yuko anamtazama yale ambayo Abu Jahal anayoyasema, yale ambayo Abu Jahali yuko anayafanya. Mtu ambaye hakusemeshwa chochote, hakufanyiwa chochote, lakini anamtukana tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipokaa kimya kwa Abu Jahali likawa ni kosa, bimaana kwamba Abu Jahali alikuwa anatafuta lengo la Mtume amrudishie ili apate sababu ya kumvamia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa hekima ya Bwana Mtume na utulivu aliyokuwa nao na heshima aliyokuwa nayo, alikaa kimya wala hakumrejeshea jambo lolote. Na hili pia kwa Abu Jahali likawa ni kosa, likawa ni baya. Mfano, kuna mtu anaweza akaja anatafuta kisini kwaye aseme ili umrejeshee iwe sababu. Sasa kwa hiyo wewe ukikaa kimya inakuwa kosa, na ukimrudishia inakuwa kosa. Na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Jahali na matusi yote aliyemtukana Mtume, Mtume akakaa kimya. Kwa hivyo Mtume kukaa kimya ikawa ni kosa. Alilolifanya ni jambo gani? Thumma darabahu darbatan bihajarin fi ra'sihi, kisha Abu Jahali asira ikapanda kwa kuona Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumjibu jambo la aina yoyote. Alipoona kuwa hakujibiwa, thumma kisha akaenda kwa Bwana Mtume akaokota jiwe, fadharabahu, akampiga lile jiwe darbatan, pigo ambalo liliokuwa ni likubwa sana kabisa, mpaka likapasua uso wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, damu zikatiririka. Ndugu yangu Muislam, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama anapigwa jiwe sababu ya kulingania dini ya Allah tabaraka wa taala. Akapigwa jiwe pale pale haraka sana na Abu Jahali, na Abu Jahali akaona kuwa ni mambo ya kawaida. Pale pale damu zikatiririka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, uso wake wote ukajaa damu. Thumma nsarafa anhu, kisha Abu Jahali akatoka zake akaenda mpaka alipofika kijiweni kunako Alkaaba, akafika anakaa kwa Makuraishi wenzake, akaanza kuwapa historia alivyokuwa katika mipito mipito ya kwenda kuaibisha dini ya Muhammadi na kumwaibisha Muhammadi. Akakutana na Muhammadi amekaa kunako tuta la mlima wa Swafa, akamtukana kwa lengo la kutaka ampandishe hasira. Mtume akakaa kimya.
Makuraishi wanamsikiliza, kisha baadaye yeye akachukua kwamba ni dharau, kwa nini hakumjibu ili anayoyataka ayafanye. Pale pale hasira yeye ikampanda, akachukua jiwe akalimpasua usoni, akasema na hivi sasa namuacha Muhammad, damu inatiririka ndani ya uso wake. Wale wote waliokuwa pale wakamsapoti, wakamwambia kama wewe ni shujaa kabisa na miongoni watakayeleta ukombozi wa Maka wewe ni namba moja, na wale watakayesababisha Muhammad anahama Maka wewe ni namba moja, na wale watakayezimisha hiyo dawa ya Muhammad wewe ni namba moja. Wakafurahi sana kwa kile kitendo ambacho alichokifanya. Na kipindi hicho, ndugu yangu Muislam, alikuwa kijakazi wa Abdullah ibn Jud'an fi maskani laha ala Safa tara dhalika. Na kipindi hicho alikuwa kijakazi ambaye kijakazi huyo anamilikiwa na Abdullahi ibn Judan. Yeye alikuwa nyumbani kwake katika huyo mlima wa Swafa, yuko anayaona yale yote matokeo yaliyotokea pale. Bimaana kile kipindi Mtume alipokuwa nakaa kunako lile tuta la Swafa, huyu kijakazi alikuwa anamuona Abu Jahali alivyotoka yuko anatukana dini ya Muhammadi. Huyo kijakazi alikuwa anasikia na alikuwa namuona Abu Jahali. Na Abu Jahali alivyokwenda moja kwa moja mpaka kwa Bwana Mtume, akaanza kumtunga kidole na kuanza kumtukana na kumfanyia yale yote aliyomfanyia. Basi huyu kijakazi wa Abdullah ibn Judan alikuwa anayaona na yote aliyaona, na ukimya wote wa Muhammadi, na gisi Muhammadi akumrejeshea, na gisi alivyokamata jiwe akampasua Mtume na damu zikamtiririka, yote alikuwa anayaona. Na gisi Abu Jahali alivyokwenda moja kwa moja anacheka, anafurahi kwa kipigo ambacho amempiga Mtume, yote hayo alikuwa anayaona. Wa aqbala Hamzatu min alqanas mutawashihan qausahu, pale pale katika matokeo yale, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kupigwa na damu kumtiririka, alifika anakwenda nyumbani kwake. Na Hamza katika mizunguko yake akawa amepita ile sehemu, anatoka kuwinda, akawa amepita. Katika kupita akawa amepita yale mapito ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa, akakutana na yule kijakazi. Yule kijakazi anamuelewa Hamza kwamba Hamza ni baba yake mkubwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, na tendo lile liliyotendeka halikumfurahisha yule kijakazi, japokuwa kweli Muhammad kaleta dini mpya, kwa nini afanyiwe unyonge kama vile huyu na Abu Jahali? Mtume hakumsemesha, alikuwa amejiikalia, yuko na fikra zake. Huyu Abu Jahali akatoka moja kwa moja mpaka matusi na kumtukana na kumfanyia jambo hili alikumfurahisha. Yule kijakazi alipomuona Hamza alimwita pembeni. Baada ya kumwita pembeni, fa akhbaratuhu maula bima ra'at min Abi Jahal, akamfahamisha yale yote ambayo aliyoyaona, yale matokeo yote aliyoyaona ambayo Abu Jahali aliyoyafanya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na kumuonesha Hamza, kwa nini mtoto wa ndugu yenu ananyanyaswa kiasi hiki na nyinyi mpo? Kwa nini mtoto wa ndugu yenu anafikiwa kufanyiwa maovu na mabaya na nyinyi mnaona kwa macho yenu? Haya aliyofanyiwa mimi yameniudhi mpaka dakika ya mwisho. Faghadhiba Hamza, pale pale Hamza akaghadhibika, roho ikamuuma sana. Hata kama mtu anaweza kadhalilishwa kiasi hiki, hata kama mtu ni mnyonge anyongewe mpaka kiasi hiki, afikie mtu kuwa amekaa hakuna lolote ambalo kalifanya, hakuna lolote ambalo kalisema, mtu atoke ruzima ruzima akamate jiwe apasue kichwa chake. Kwa kweli ndugu yangu Muislam, jambo hili lilimuuma sana Hamza. Wakana a'azzu fata fi Quraishin, Na Hamza alikuwa ni kijana mtukufu katika Makuraishi, aliheshimika, alitukuzwa, aliokopwa, alikuwa na nguvu zake, alikuwa na mabavu yake. Ni kijana ambaye alipokuwa anapita watu wanashika adabu, kwa sababu bwana Hamza kwa ushujaa alikuwa ni shujaa, na kwa nguvu alikuwa na nguvu, na kwa uhodari alikuwa ni uhodari, na masuala ya kupigana alikuwa mstari namba moja. Kwa hivyo alikuwa na uwezo wa kuanzilisha shari na kuipigana na kwenda nayo mpaka kufikia mwisho wake. Kwa hivyo kiufupi, aliokopwa katika mji wa Maka, na huyu ndio baba yake mkubwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ameshakasirika, na makafiri walikuwa wanamuokopa, na makafiri na wale washirikina walikuwa wanamuokopa kwa nguvu ambazo alizokuwa nazo. Alipoipata taarifa hii, fakharaja yasaa Abu Jahal, pale pale alifika na katisha nyumbani kwake penye alikuwa na kwenda, akasema hivi sasa ima mimi au Abu Jahali popote pale nitakapomuona. Akatoka anamsaka Abu Jahali, na akaweka azimio kwamba nitahakikisha kwa huyu mchana au kwa usiku Abu Jahali ninampata popote pale penye atakuwa, na baada ya kumpata kitakachotokea mimi mwenyewe ndiye naye kifahamu. Akatoka baada ya kuambiwa habari hizo, lam yaqif li ahadin, na wala alipokwenda anamsaka Abu Jahali hakusimama kwa mtu yoyote, ima kuzungumza naye au kumsemesha chochote. Maana yake malengo yake ilikuwa ni kwenda moja kwa moja na kumtafuta Abu Jahali. Akaenda falaqiyahu, akakutana naye fil Kaaba, kunako Al-Kaaba. Subhanallah, ile sehemu ambayo Abu Jahali alipokwenda kafika na kaa pale kijiweni, na kijiwe hicho kilikuwa kunako Al-Kaaba. Na Hamza anaelewa huyu bwana katika mitaa ya hapa Maka nitamtafuta nyumbani kwake nitamkosa, lakini kuna kwa Al-Kaaba najua kwamba nitampata tu, kwa sababu ndio kuna sehemu kuna kijiwe cha Makuraishi, wale viongozi wote, wale wenye kumchukia mtume, wale wenye kuandaa mafa ya mtume na wale wenye kuandaa mabaya ya mtume, wote lazima wafike pale kuna kwa Al-Kaaba, wapeane ripoti kwa yale ambayo wameyafanya au kwa yale ambayo wanayetaka kumfanyia mtume sallallahu alaihi wasallama. Basi kwa hiyo katika kumsakasaka akaenda moja kwa moja mpaka akafika kuna kwa Al-Kaaba. Alipofika kuna kwa Al-Kaaba akawa amemuona. Falamma dakhala almasjida, zama alipoingia muskitini pale, ule msikiti wa Maka alipoingia akamuona Abu Jahali, qama ala ra'sihi, pale pale Hamza alifika na kwenda moja kwa moja mpaka kichwani kwake, akafika moja kwa moja kichwani kwake akasimama. Waqala lahu, akafika anasema, ya Aba Jahal, lima tashtumu ibnu akhi wa ana ala dinihi. Akamtunga kidole kwa maneno makali na maneno mazito, akamwambia ewe Aba Jahal, baba wa ujinga, sura imekasirika, kwa nini unaendelea kumtukana mtoto wa ndugu yangu? Unamtukana mtoto wa ndugu yangu, unamwaibisha mtoto wa ndugu yangu, unamfanyia mazito mtoto wa ndugu yangu. Isitoshi, kunako siku ya leo umemtukana, umemtunga kidole, umemkashifu mpaka umefikia kukamata jiwe na kumpiga na kumpasua kichwa chake, wakati mimi nimekwisha ingia ndani ya dini yake. Kwani wewe ulikuwa hautambui kwamba mimi nimeshakuwa Muislamu? Ulikuwa hautambui? Sasa nakuja kukutambulisha kama mimi nimeshakuwa Muislamu na mimi ndiyo ngawa yake. Madha faala? Pale pale Hamza amekasirika, sura ya Hamza imekuwa nyekundu. Wale watu wote waliokuwa pale kijiweni wote wakashika adabu zao, wogo kawaingia, kwa sababu ni kijana ambaye akianzilisha shari basi mji wa Maka palikuwa hapanywewi maji.
Kuna vijana walikuwa ni watatu. Palikuwa Hamza ibn Abdul Muttalib, palikuwa na Umar ibn al-Khattab na palikuwa Umar ibn Hisham. Hawa vijana watatu katika mji wa Maka ilikuwa ni moto wa kuotea mbali. Wakianzisha wanaanzisha, kama ni shari itakuwa shari. Na Waarabu wanapoamua vita, hawa wajamaa wakienda mbele walikuwa wanajua kwamba kitaeleweka katika wakati wa vita. Kwa hivyo kila mmoja akichungulia akimwona Hamza ameshika upanga, kila mtu anarudia nyuma. Kila mmoja akitazama Hamza yuko anasema, watu wote wanarudia nyuma. Kwa hivyo miongoni mwa wale waliokuwa pale walipomuona Hamza amekasirika, basi kila mtu alifika na inama kwa kujua hivi sasa balaa limenuka. Hamza amekasirika, anamwambia Abu Jahal, kwa nini unamchukua mtoto wa ndugu yangu? Unamfanyia unyonge mpaka unakamata jiwe unapasua kichwa chake. Kwa kosa gani lenye wewe amekufanyia? Kwa kosa gani kafanyia kabila yako? Thumma darabahu darbatan, kisha pale pale Hamza akamkanyaga kipigo ambacho kilimfanya Abu Jahali azunguke mpaka chini, akaanguka chini. Kipigo ambacho na yeye pia kilimfanya usiku wake auone kama mchana na mchana auone kama usiku. Manake ni pigo alilompiga likamzungusha mpaka chini. Subhanallah. Hamza kabaki anasimama, sura imebadilika, amekuwa chui, anasubiria Abu Jahali ainuke awekwe kingine kipigo cha sawasawa. Kwa sababu ya nini? Ya kumuonea mtoto wa ndugu yake. Kwa sababu ya nini? Ya dhulma aliyoifanya kwa mtoto wa ndugu yake. Ndugu yangu Muislam, Abu Jahal alikuwa miongoni mwa Bani Makhzum, kabila la Bani Makhzum. Wale ndugu zake wote waliokuwa pale wakasema haiwezekani, haiwezekani Abu Jahali apigwe kama mtoto na sisi tuko tunaona lenye kuwa lazima liwe. Wale ndugu zake wote waliokuwa pale wakasimama wakasema lazima Hamza awekwe, lazima Hamza apigwe. Wote wakasimama na wakasimamisha panga. Waliposimamisha panga, Banu Abdi Manaf katika kabila la Hamza na wao pia wakasema haiwezekani. Banu Hashim wa Banu Hashim na wao pia wakasema haiwezekani, Hamza ni mtoto wetu, aloyafanya ana haki, kibaya ni chako. Abu Jahali amezidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tazama matatizo ya ukabila. Wakati Abu Jahal alipokuwa nayafanya bila ukabila, wote waliungana. Lakini wakati Hamza alimrejeshea huyu bwana, inabidi kwamba ukabila ukafika unaingia, na ukabila ulipoingia, Banu Makhzum wote wakasimama kwa kumtetea mtoto wao ambaye ni nani? Ambaye ni Abu Jahal. Na Banu Hashim na wao wakasema haiwezekani, mngeliwaacha wao kwa wao, maadamu mnasimama na sisi tunasimama, lenye kuwa liwe. Banu Makhzum wakasimamisha panga zao na Banu Hashim wakasimamisha panga. Banu Makhzum wanasimamisha panga kwa kutaka kumshambulia Hamza wa muhami nani? Abu Jahal. Na Banu Hashim na wao wakasema haiwezekani, lazima tumuhami Hamza kwa kuweza kumshambulia nani? Kwa kumshambulia Abu Jahali, kwa kuweza kumshutumu mtoto wetu, haiwezekani. Muhammad awe mbaya, lakini ni Mkuraishi wa Banu Hashim, lazima tumuhami kwa njia ya aina yoyote. Yakawa makabila mawili, Banu Makhzum wakasimama huku na panga lao lenye kuwaliwe. Abu Jahali amelala chini, kiwewe kingali kinamkamata kwa pigo alilopigwa na Hamza, saba ya machafu ambayo aliyomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huku Banu Hashim na wao pia wamesimama wanasubiri nani atakayemgusa Hamza Panga zianze kutembea, zianzie hapo hapo kuna kwa Alkaaba. Maana yake itakuwa ni vita ambayo Banu Makhzumu popote atakapokuwa na Banu Hashim popote watakapokuwa wanazianzana, kwa sababu vita za Waarabu zilikuwa ni vita ambazo za macho kwa macho. Maana yake sio kama vile vita hizi ambazo mmoja anajificha huko, mwingine anajificha huko, mwingine anatupa. Ilikuwa ni vita ya macho kwa macho, upanga kwa upanga. Mkisimama mko wawili, lazima kichwa cha umoja kianguke chini na mwingine upanga wake uendelee. Mkono kukatwa ni jambo la kawaida, mguu kukatwa ni jambo la kawaida, lakini shujaa ni yule ambaye atakayehakikisha kichwa cha mwenzake kinaanguka chini. Maana yake utaona kwamba Waarabu miongoni mwa ushujaa waliokuwa nao ulikuwa ni ushujaa ambao hawaogopi vita. Suala lolote la vita, wao silaha zao ilikuwa ni upanga, silaha zao ilikuwa ni jambia, silaha zao ilikuwa ni mshale, silaha zao ilikuwa ni mkuki. Ni vita ya macho kwa macho ya kuonana. Maana yake lenye kuwa liwe, mipanga ikasimama, jambia zikasimama. Banu Hashim wakawa upande wa Hamza na Banu Makhzum wakawa upande wa nani? Wakawa upande wa Abu Jahali, lakini wao wanamsubiri Abu Jahali ainuke atowe amri, lenye kuanza lianza. Faqala Abu Jahal, fahamu ya Abu Jahali iliporudia, aliposhtuka akaona le panga upande wake zimesimama, panga upande wa Hamza zimesimama. Akashtuka, akawauliza Banu Makhzum ambao ndio ndugu zake, kwa nini mnasimamisha upanga? Wakasema tumesimamisha upanga kwa tokeo ambalo Hamza amekufanyia mpaka hii dakika akili zako hazijawa sawa, lazima turejeshe kipigo. Faqala lahum, pale pale Abu Jahal akasema, akawaambia uduuhum, waacheni kabisa, waacheni. Fa inni sababtu ibnu akhihi sabban kabiha, akasema kwa kweli kwa pigo ambalo Hamza amenipiga lina nafasi yake. Fa inni sababtu ibnu akhihi, ukweli penye uko nimemtukana vibaya sana mtoto wa ndugu yake. Sabban kabihan, nimemtukana matusi mabaya sana kiasi ya kwamba hata mimi nilipokuja hapa nimejilaumu kwa matusi ambayo niliyemtukana. Isitoshe na matusi yote ambayo niliyemtukana na kukamata juu kumpiga na kumpasua uso. Sasa kwa hiyo na waombeni panga zenu rudisheni chini. Ikiwa Hamza kafanya hivyo, ni uchungu wa mtoto wa ndugu yake, ni uchungu wa mtoto wake. Ukweli kabisa niliyoyafanya kunako siku ya leo yamezidi kabisa, wala acheni, msisimamishi panga zenu, rudisheni panga chini. Banu Makhzum waliokuwa pale wote wakakamata panga zao wakazirejesha chini, na Hamza panga yake ilikuwa imekwisha simama, kwa sababu ni mwanaume. Kana la yatakallamu illa bisaifihi, katika tabia yake yeye alipokuwa akisimamisha upanga wake alikuwa hazungumzi lolote isipokuwa kilichokuwa kinazungumza ulikuwa ni upanga. Nadhani kwamba umekwishaona wanaume wawili wanaposimamisha panga, panga ndo zinakwenda zinazungumza. Zinazungumzaje? Kan, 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 kan. Wakipiga wanapiga sawa sawa. Hakuwa mwanaume wa kuokopa. Mwenyezi Mungu amridhie sehemu ambayo aliyelala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, wakarejesha panga zao chini na wakakaa chini. Hamza na familia yake ikabaki na simama. Walipoona wamekaa chini, na wao pia wakakaa chini. Abu Jahali yeye angaliki chini kwa kipigo ambacho alichopigwa na Hamza. Pale pale Hamza alipoona wamekaa chini wameteremka na Abu Jahali yuko chini, pale pale Hamza alifika na kamata upanga wake akaurejesha kwenye kingozi chake. Alipourejesha pale pale akafika naelekea kwa nani? Kwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, ukitazama tokeo hili ambayo liliyotokea na ukatazama pigo ambalo Hamza alilompiga Abu Jahali na maneno ambayo aliyemrejeshea, Ni ishara tosha ya kuonesha kwamba Hamza hakutaka mtoto wa ndugu yake adhalilishwe. Hamza hakutaka Muhammad atukanwe, afanyiwe mabaya katika mji wa Maka, na japokuwa walipokuwa wanayafanya sio kwamba yeye alikuwa anawaunga mkono. Kwa hivyo moja kwa moja alifika anatoka akaenda kwa Bwana Mtume, na pale pale akafika anatoa shahada, akatangaza kuwa Allah ni mmoja, anamuamini na anamuamini Muhammad kuwa ni mtume wa Allah, na hivi sasa anachukua uamuzi wa kuangalia nani ambaye atakayethubutu tena kuongeza kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallama yale ambayo waliokuwa wakiyafanya. Hamza pale pale akafika na saini baya baya, ambaye anayetaka shari katika mji wa Maka aongeze kumgusa Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na Waislamu waliokuwa wa Muslimu pale pale wakapumua kwa kuingia ndani ya Uislam Hamza ibn Abdul Muttalib, na Mtume sallallahu alaihi wasallama pale pale akafika anapata unafuu, na wale Makuraishi walipoona Hamza ameingia ndani ya Uislam, baadhi ya nguvu walizokuwa nazo zikaanza kurejea, wakaanza kurudia nyuma kwa kuslimu Hamza ibn Abdul Muttalib ami Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, tokeo la Hamza kuslimu ilikuwa ni kupiga vita kaoneo ambao aliokuwa anaonewa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ilikuwa ni kuzimisha udhalili ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyokuwa anafanyiwa. Kwa hivyo chuki zile na udhalili ule ulimfanya Hamza aupokee Uislamu kwa lengo la kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislam, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala, ninawahusieni na pia nausia nafsi yangu tumche Allah tabaraka wa taala, tumuokope Allah tabaraka wa taala. Hii dini ambayo leo uko nayo imepitia katika mambo mengi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallama amekutana na mengi, akakutana na mazito, akafanyiwa mengi sana zaidi, lakini Mtume alisubiri, wala hakurejesha mabaya, wala hakufikiria mabaya kwa sababu ya kuilingania dini hii. Hii dini ndugu yangu Muislam ulioipokea, ipokee kwa amani, ipokee kwa usalama, na wewe pia uwafikishie ndugu zako Waislam kwa amani na usalama. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atujaalie tonye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Endelea kufuata RAIS TV Nurul Islam na uendelee kufuata ushauri unayeshauriwa. Tukutane mara nyingine katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na kwa yale ambayo yaliyempata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.